Habari za Jumapili, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, na kualika katika habari za michezo. Naitwa Evans Mhando. Baadhi ya klabu za soka hapa nchini vitalazimika kubadili mfumo wao wa uendeshaji, hasa zile zinazojiita sports club hadi kuwa football club ili kuendana na mahitaji ya shirikisho la soka duniani FIFA, ambalo halitaki timu za soka kuwa na michezo mingine ndani yake. Akizungumza na TBC, mkurugenzi wa bodi ya ligi hapa nchini Boniface Wambura amesema wamefanya hivyo ili kuweza kuweka mfumo mzuri wa uendeshaji wa timu za soka duniani kote na kuepuka mkanganyiko.
Klabu inashughulika na mpira wa miguu, iwe ni mpira wa miguu peke yake, isiwe na michezo mingine, kwa sababu hapo vile vile ukiwa na katiba ambayo inazungumzia na michezo mingine, manake itainyima fursa let's say TFF kuingia Simba au kuingia Yanga, CAF kuingia Simba au kuingia Yanga, FIFA yenyewe kuingia Simba au kuingia Yanga, kwa sababu unakuwa umeondoa yale mamlaka, kwa sababu katiba za leo ambazo zimekuja kutokana na hayo maelekezo ya FIFA ni kwamba lazima zitambue uwepo wa FIFA, lazima zitambue uwepo wa TFF, lazima zitambue uwepo wa CAF.
Wambura amesema maamuzi hayo ya FIFA yamefanywa ili kuzifanya klabu za soka ziweze kuendeshwa kiuweledi na kufuata taratibu na katiba zao ziwe wazi kuwa hakuna mchezo mwingine wowote, kama upo basi katika katiba hiyo isiwe ile inayoendana na soka. Kuna baadhi ya timu za ligi kuu hapa nchini ambazo bado zinajiita sports club kama vile timu kongwe mbili za Simba na Yanga ambazo kwa kauli hiyo lazima zibadili mfumo wake na kwenda kwenye football club.